Taarifa kubwa jioni ya Jumapili hii ni kuhusiana na Maria Sarungi ambaye ni mwanaharakati maarufu wa hapa nchini Tanzania ambaye ameripotiwa kutekwa Jumapili Nairobi nchini Kenya. Tukio hilo limetokea majira saa 9 alasiri katika eneo la Kilimani kulingana na Amnesty International na vuguvugu lake Change Tanzania. Amnesty International Kenya ilisema Sarungi alitekwa na wanaume watatu wenye silaha waliokuwa kwenye gari aina ya Toyota Noah nyeusi. Ujasiri wake wa kusimama kwa ajili ya haki umemfanya kuwa mlengwa, lakini hatutoruhusu tukio hili kunyamazisha sauti yake, Change Tanzania waliandika kupitia X. Mwanasiasa hapa nchini Tanzania Zitto Kabwe ameonyesha hasira kuhusu tukio hilo na kuzitaka mamlaka za Kenya kuchukua hatua za haraka kuhakikisha usalama wake na kuwawajibisha watekelezaji wa kitendo hicho. Lazima tusimame pamoja dhidi ya ukiukwaji huu wa haki za binadamu, Kabwe aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X akiongeza na hashtag #FreeMariaSarungi. Jioni hii Fatma Karume, wakili na mwanaharakati ambaye pia ni mtu wa karibu sana na Maria Sarungi, alitoa taarifa kwenye mtandao wa X akisema kuwa Maria amerejea nyumbani. Nimeambiwa karudi nyumbani, nasubiri kupata evidence kuwa Maria is safe, Karume aliandika akitoa shukurani kwa wale waliohakikisha usalama wake. Tukio hili linaongeza hofu juu ya mwenendo wa unyanyasaji wa kimataifa nchini Kenya, ambapo Amnesty International hapo awali ilitoa onyo kuhusu mwenendo wa kutisha ambapo serikali za kigeni hufanya kazi kuvuka mipaka ili kunyamazisha wapinzani. Mwezi Oktoba, Umoja wa Mataifa ulionyesha wasiwasi baada ya wakimbizi wanne wa Kituruki kutekwa Nairobi na kurudishwa kwa nguvu Uturuki. Vivyo hivyo, Uganda ilishirikiana na mamlaka za Kenya mwezi Novemba kumkamata kiongozi wa upinzani Kizza Besigye na kumrudisha Kampala, hatua iliyoshutumiwa vikali. Mamlaka za Kenya bado hazijatoa maelezo kuhusu tukio hilo au hali ya kurudi kwake salama Maria. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.